Hai nikio.
Siku chache baada ya waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kutangazwa kama kinara wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya, migawanyiko ya kisiasa inaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo kuhusu ni nani kati yake na naibu rais Rigathi Gachagua anapaswa kuwa kiongozi wa eneo hilo. Kundi moja la wazee kutoka kaunti ya Embu limejitokeza na kupinga vikali uteuzi wa Kindiki, wakisema kuwa hiyo ni njia mojawapo ya kugawanya kura za mwaka 2027. Kiongozi wa kundi hilo la wazee Andrew Ireri akizungumza na wanahabari mjini Embu ametoa wito kwa Kindiki kupinga uteuzi huo na kuangazia uongozi bora baada ya kuingia katika propaganda za uchaguzi wa mwaka 2027.
Wewe ukiwa mbunge labda ulimwekea kura hiyo, na saa hii unakuja kusema Gachagua ni mbaya. Watu wa Mount Kenya, kwani mafikira yenu imetolewa mkawekwa ya kabila zingine ama ni nini?
Kaka Ken254.